Tanzania. Wacha nimnyoroshe tu akae aenda akiwa hali matuta matuta.
Sasa mtu mwenye hawezi ongea hata Kiswahili, process yake ya Kiswahili ni mtu mwenye anaweza pigana na Kasipul kweli by the way.
Hiyo shida ni ya mwalimu wa Kiswahili bwana, tusilete hapa.
Yes.
Haya, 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 haya.
Daktari, nina swali. Labda shehe, watu wangependa kujua of course, vita yako na Kimbikimbi havijaanza sasa hivi, labda kwa nini yeye kwenye hii fight?
Unajua tunataka kumaliza hii maneno kwa sababu Kimbikimbi amenizoea. KRG nilishapiga. Si unajua KRG ni chiwawa. Ule siwezi pigana na niliona ngozi yake ni nyepesi, siwezi piga. Ule ni mchiwawa, nataka kupigana na ngozi ngumu kama huyo anaitwa Thor. Nywele ngumu, ngozi ngumu. Huyu nataka nimfundishe adabu ndio kwa funzo kwa mambo kama hao wengine.
Bwana, wachanga matusi, wachanga matusi bwana.
Sasa ona mtu mwenye anasimama. Ona mtu mwenye anasimama. Huyu ni mtu mmoja hata kifua hewa hana peke yake. Kimbikimbi anakuwa mzito akiwa Jacaranda. Hapa wewe imempotelea kwa sababu hana support, hana backup. Wewe hakuna kitu tunachopigana na wewe.
Okay.
Nimeenda kwa hiyo kwa sababu nichukue 2 million.
Biblia inasema,
2 million.
Kasipul, Biblia inasema mtu mwenye kuna mdomo pepe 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 tunamngoja kwa ring. Hiyo ni Biblia. Mimi sisemi kitu, lakini nataka kupiga hiyo kichwa yako.
Kitabu gani? Kitabu gani?
Iko ndani hapo katikati.
Wacha bana. Wacha bana. Wewe wacha.
Haya,
Anyway, tuna request mafans tarehe 9 mjitokeze kwa wingi. Mkuje mnisupport kwa sababu huyu mwewe lazima nimchape kama kuna crowd imejaa kubwa sana, kwa sababu nataka kufundisha watu kwamba Kasipul haongeangi tu, ni kubomoa na kubomoa kichwa. Lakini mimi naomba tafadhali ambulance, wenye kuna ambulance zikuje 12.
Zikuje mwigizi mbebe juu yeye ni ndogo.
Polisi wakuje kama cha rais, polisi wakuje 25 kwa sababu vita yenye itakuwa hata paka referee na mabouncer wote tutawacombine.
Kimbikimbi, swali hapa, swali hapa.
Nimekwambia hivyo mapema ndugu yangu. Mimi vitangu sipiganange na watu watatu.
Next question.
Labda mmeanza Kimbikimbi, umeanza kutrain for how long na ulianza kutrain ukiwa unajua unakuja kupigana na ndugu yako Kasipul ama ulikuwa una train?
Kitu ya kwanza, as you all know, watu wa media wa Kenya, mnajua nilienda Japan. Hapo ndo nilianza training.
Wapi Japan wapi? Watu uongo. Wacha kwa mtoto kudanganya kwa.
Wewe umewahi panda hata ndege bwana?
Wewe wacha bwana.
Nilienda Japan, hapo ndo nilianza training. That was last month. Na nimekuwa nikitrain hata nikiwa kwa tumbo ya mama yangu, siku moja nitakutana na mtu tumbo. Na niko ready kuambatana, inasemekana kukabiliana na yeye kwa hali na mali. Milioni 2 hiyo ni yangu. Kasipul, unajua ule huyo mtoto anasema kwa Tanzania nyinyi hamjui. Huyo ni Chiatira apeleka.
Wewe wacha bwana.
So tukutane, arudi huko, akae huko.
Any other person from the media, the question?
Kimbikimbi, niko na swali.
Yeah.
niko na swali.
Just say
Swali lingine hapa kwanza.
The last time ulisema kwamba ulienda Japan to practice kusonga na hiyo kitu. Utaziimplement hapo kwa hiyo siku?
Sisi kama watu wa boxing tuna style zingine ni invisible, lakini atasikia kwa mwili yake.
Wacha hiyo, wacha kutisha tisha watu bwana.
Wacha kumtiza bwana.
Wacha kutisha watu.
Another question from the media?
Niko na swali hapa hivi.
Yes.
Mimi naitwa MC Josh kutoka Fagilia TV.
Yes.
Yaani niko na swali kwa Kasipul. Ya tunaona pale Madocho atakuwa hiyo siku tarehe 9.
Yes.
Uko ready kupigana naye ama vipi?
Naomba tafadhali Kimbikimbi asikuje peke yake, akuje na backup. Mimi nilisema vita yangu ya mwisho nilipigana na watu watano na sikupigana nao kwa taa. Niliwaambia walikuja kwa taa nikawaita kwa giza. Vita yangu hainangi 3 minutes. Ni 1 minute. Huyu sasa atapiga aje?
Na tumbo kubwa.
Kuna swali. Na swali lingine hapa, pengine watu wakipigana mara mingi, hiyo sijui ni ndondi mnaita, watu lipa.
Yes.
Sasa hii kiingilio ni free ama?
Ndio nataka kueleza kuwa hiyo siku tumeweka mikakati za watu venye watu wataingia. Tunatumia ile mtandao wa Get a Ticket kupata tiketi ya kuona ndondi zetu. So naomba nyinyi wananchi ambao mko hapa na ambao mko hapo mweze kuingia kwa ile mtandao wa Get a Ticket ama that website Get a Ticket, and you will see our Phoenix Fight Night is already scheduled for that day. Tickets are varying. Regular, you're going for 1,000, VIP 5,000, and then VVIP 10,000. This will be a treat of its own self. We are not going to say things we can't manage. I'm assuring members of the public that you are going to get a treat for your money. That will be all.
Ukisema treat wamaanishaje? Pengine vinywaji, chakula pale, kupigana.
Naomba mje mjionee, ni vyema hivyo.
Ah, na mbona basi ukaamua kuweka tiki ukasema kwamba itakuwa Kasipul ambaye atakata raise na Kimbikimbi?
Hii ni vita kivyake, nataka muelewe.
Kivyake.
Hii ni Vita ambayo imekuwa ikiendelea kwenye mtandao na tukaonelea ni vyema sisi kama waandaaji wa hizi ndondi
So
Phoenix.
tuweze kuwaletesha pamoja, tuone nani anaweza kumpiga mwenzake.
Ah.
Mbabe atakuwa nani kati ya huyu ama huyu.
Ah.
Lakini pia tuko na wale wengine ambao pia watakuja kuwa na sisi kwenye hiyo kikao, na tutazidi kuwapa hiyo information vile muda unavyoyoyoma.
VVIP kwanza, watu wangu wa VVIP mbook mapema.
Swali mbili.
Watu mafans, ngoja ngoja babu.
Operation huwa Kasipul.
Mafans wa Kimbikimbi mwaweke regular. Regular unajua regular itajaa.
Una make sure kunipoint mkono naona chini.
VVIP ni mimi ndo najaza.
Lazima
VVIP regular unajaza.
nataka kunipoint.
Labda
Niko na swali, niko na swali.
Naam.
Swali mbili kabla tumalize.
Niko na swali, eh. Nauliza, apart from Kimbikimbi and Kasipul, who are going to be our fighters over there?
Naam.
Maybe pengine watu wangependa kujua probably maybe you guys also have famous guys wako invited pale kwa hiyo event.
Yeah, so this is the first step for the process. Tunaleta au kama the curtain raisers, but then we are also organizing for an event that we are going to launch or bring the other professional fighters that are going to come in. This is just the first step out of the many that we have before the 9th day of September. So, yeah, so I hope this is going to end by the 9th day of September.
na
But as you've said, it will be 6 categories, professional boxing, 6 categories, all with prize, all will win. The winner will have something to go home with. The loser will equally have something to go home with. We are going professional. We don't want umeshindwa, hauna lako, hauna chako. Ukishindwa utakuwa na kitu substantial. Ukishinda utakuwa na kitu kubwa. Hivyo ndio venye nataka ieleweke.
Labda umezungumzia other fighters, maybe watakuwa wa Kenya ama ni pia kutoka nje ya Kenya?
I'll answer that. Another question for the two before we finish. Okay. So the event is on the 9th at Nyayo Stadium. We're organizing a boxing like no other. We've been doing boxing, and boxing has died. I remember the first African boxer was Napunyi Oduor to win a world Olympic boxing gold. So what's going to happen? We have Kenyan boxers and Tanzanian boxers, right? We have entertainment. The event is on the 29th, starts from 6 up to very late.
9.
On the night, sorry, up to very late. So it starts at 6 o'clock till very late. Tarehe 9, in the next 3 weeks, boxing kubwa. Wakili amesema we are going to have another presser to unveil the Kenyan boxers and the Tanzanian boxers. Mandugu zetu, wana wiki 3 zimepita juu ya siasa, tunaona tunakuwa kidogo Watanzania wanakuwa na kiburi kidogo. So tunataka kuja kwa ring ndio tujue nini
Ah, nini?
Tunakuwa Tanzania.
Tema, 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 tema chini.
No.
nani ana nguvu kushinda mwingine. Sasa hivi kabla tufunge, wamekuwa wakijistua stua, wamekaa chini.
Wafai.
Sasa tunataka warembo flag ya Kenya na Tanzania, lakini kabla uvalishwe wache hiyo kukaa chini.
Tuoneshe
Unajua kukaa chini kama ule anadance kwa bathroom.
Tukuje bwana, tusimame bwana.
Nini? Nini bwana?
Tusimame hapa.
Nini? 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 Nini bwana?
Wewe flag iko wapi?
Nini?
Flag.
Isia.
Entertainment okay,
Shatoa.
na hizi tunaweza toa.
Si tutoe hizi kwanza.
Wewe mic. Ah, no, hajaongea kitu, hajaongea bado. Anataka kuongea mwisho.
Maybe the other link that he has touched on and it has not come out clearly is that it will not just be a boxing event. We also have entertainment from our artists. So we are going to unveil all these artists that you know and some that you don't even know on that before that day. I think that is the other information that was not brought.
There's a question here because of the wiring and they want to spar. Is it possible tuende chini or we just give space so we don't mess up with the
Lazima wasonge kidogo.
Tutolewe? Okay. Toya ndio wali.